بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Chimo katika chiwo cha Umdatul Ahkami min kalami khairi lanami, chiwo ichi china kichereza lamna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam shifanywa ibada izije fiqhi zitu zasofanywa ibada zitu na muamalati zitu zila zile pisipokelapi katika hadithi kama izia sichuone tu ziwo za fiqhi Imam Shafii adile uadile hapa ndizo malazo wapeto wafanyizo istimbati katika hadithi kama izia. Babu dhikri aqiba salati, mnango huyu nakuodhera kuretoa dhikri baadi ya sala, baadi ya sala. Isa nakuhada hadithi ya 161 an Abdullah ibn Abbas, huyu ni mtume maamie al-Abbas radiyallahu anhuma adile anna raf'a sauti bidhikri, anna haqiqa raf'a sauti, kondolo sauti bidhikri kadhikri, kudhukura mujitu kalkele baadi ya sala, hina yansarifu nnasu, wakati wantu huwa wamalizo sala, min almaktubati, katika sala za fardhi, sala za fardhi tano, kana iwaliko ala ahdi rasulillahi, iwaliko wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadire iwaliko hadire. Qala Ibn Abbas, pokela Ibn Abbas, kuntu walikomi a'lamu chiwa idha nsarafu, mudawa chondroko wachimalizo kwao wamalize sala maanaye bidhalika ka iyo idha sami'tuhu, chondo kashika salkele lana kwetu adhkari kalkele baadi ya sala chiwa kwa imalize salowa. Isa tena mnango huyu Sayyidina Abdullah ibn Abbas ni sahabiyun jalil, ni sahaba mkulu. Na hii ni masala ya khilafu kuwayo kudhukura mujitu baada ya sala kuletwa adhkari ithibitile katika Qur'ani Mujitu subhanahu wa ta'ala hadi fa idha qadaytum as-salata, mchondoka nchimaliza sala, fadhkuru llaha, mdhukuruni mujitu qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, qiyaman hali ni simemo, wa qu'udan nin kalento, wa ala junubikum lovuni kinu, maana nchivuka amo hapo dhukureni mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu penda katika chintu chayo pendo zaidi ni kudhukura mujitu shfaramile ya ayuha alladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, dhukurani kawingi, fadhkuruni, dhukurani min kumbukani kadhikri adhkurukum, nami takinkumbuka kamsamaha. Isa tena takin dhukura nami man dhakarani fi mala'in dhakartu fi mala'in khairun minhum, mun takun dhukura katika wantu jisi pamoi nami tamdhukura mbele za malaika tamdhukuro jamaa sura zaidi hiyo. Anna raf'a sauti bidhikri, kuwayo kondolowa sauti ka dhikri, wanazuoni huhada inayo faida mbili. Faida ya kandra uje muntu liwero mkumbusha, faida ya pili uje muntu haisimbarsha. Hadi hina yansarifu nasu, muda wantu wachondoko chimalizo, min almaktubati sala ya fardhi, kana ala ahdi rasulillahi, so kwayo waliko ni bid'a waliko ishfanyowa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. So kwa watu yondoka ifanyiliza ishfanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tena na kuhada Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kuntu a'lamu, walikochiwa idha nsarafu, kwao wamalize iyo sala, bidhalika kakasa sauti iyo, idha sami'tuhu, michondoka shikasa chiwa kuwa sala imalize kakasa sauti. 162, hadithi ya 162 ndio fi lafdhin, lafdhi nyingine nayo ipokela hadi ma kunna naarifu. Sayyidina Abdullah ibn Abbas kwa hada ma kunna tashkualiko naarifu kiwa si inqidha salati rasulillahi, wa imalize sala ya mtume manzina maana isalila tashiwa kwayo isalila illa bitakbiri, illa kasa takbiri kama subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu lamna hiyo kasikh kasa hiyo shtiwa kwa sala ya mtume sallallahu alaihi wasallam malize. Hii ni masala ya khilafu, wako wamoi hukhiro wamoi hizo, lakini ithubutile kwayo waliko kwa wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam ishfanyika. Isa tena Wanazuoni wabayinile zaidi, ni masala marefu hadhukuriki hapa inshallah. Na hadithi ya 163 wa an Warradi maula al-Mughirata bni Shu'bata, pokela huyu qala amla yeratilile fanyilize imla yana kwa hada maana mimi nakaandika alayya al-Mughira ibn Shu'bata, Mughira ibn Shu'ba yeratilile maneno yami walikuwa nakaandiko min kitabin ila Muawiyata, ye maandishi ya na maandiko Muawiya na kuambia mandikile Muawiya mandikile yena kwa hada huyu anaenda kuondoka na kaandika inna nabiyya, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, waliko mtume sallallahu alaihi wasallam chihada fi duburi kulli salatin maktubatin, baadi ya sala ya kila sala ya fardhi mtume chihada la ilaha illa Allah, maana baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam chihada la ilaha illa Allah, taku ilahi kuabudiwa kwa haki illa mujitu wahdahu, yepeke la sharika lahu, na mshirika mujitu yepeke, lahul mulku, mulku wote wa duniani mbaki mujitu subhanahu wa ta'ala, walahul hamdu, sifa njema zote zake zimthibitilile mujitu subhanahu wa ta'ala, wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa huwa naye mujitu ala kulli shay'in, ya kila chintu qadirun, ni qadiri kuondoka kufanya mujitu subhanahu wa ta'ala, hahitaji msaada ka isma muntu. Allahumma ewe moja la mania lima a'taita, la mania taku mwenye kureba lima a'taita kayawe mpero wawe nasulo kumpa takutakdira kumrebela, wala mu'tiya wala taku mwenye kumpa lima kaije manata yawe rebelo takukhadira kondo kumpa muntu, wala yanfa'u wala iminfi dhal jaddi mwenye utajiri minka kako we na adhabuyo, aljaddu utajiriwe haimifi isma chintu kakako moja. Isa tena hadithi hii ni muhimu, ni katika adhkari wetoa muda muntu Mtume saa sallam barshize Muadh ibn Jabal na apana khfaramoa Muawiya na khfaramoa kuwa Mtume saa sallam jihada baada ya kila sala ya fardhi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Chisomera nawe chisoma yepeke nawe chisoma ka jamaa isapo idhukurila Allahumma moja la mania lima ataita, taku muntu mwenye kureba ya Muji subhanahu wa ta'ala pero wala mu'tiya wala taku mwenye kumpa lima mana'ata ya rebelo ama mrebelelo taku takhadiro kuondoka kwa nampa shipona mujitu taku takhadiro kurebela na chirebelo na mujitu taku takhadiro kumpa kasani mujitu subhanahu wa ta'ala mulku mzima babake. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, mwenye mali haya minfi mali ye siku ya kiyama utajiri wa utakhadira kumimfa chintu hai khadiri kumimfa chintu isma chintu hai khadiri kuondoka kumshikira. Thumma nakuhada sahaba kama huyu wafadtu ba'da dhalika ala Muawiya, maana nimpekelele nenzele kama wafdi nimpekelele, fasami'tuhu nimkasize ya'muru nnasa bidhalika, nimkasize iyaye faramila kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam shifanya jisi naye ondoshere ya'muru nnasa na kamura wantu bidhalika kuondoka kusoma izi kalamna hiyo naye chamura wantu. Hadithi 168 wa fi lafdhin, lafdhi nyingine ipokela kana waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam yanha katika zintu za Mtume sallallahu alaihi wasallam chirebo yanha chireba an qila wa qala, qila ihadila mokazi kwa ihadila wa qala mbo fulani hadile Mtume sallallahu alaihi wasallam rebele taina maana ihadila hadile mikodhi mingi tayana maana yatakupeleka kwa haraka. Katika zintu zingine za chirebo wa idaati almali, Mtume sallallahu alaihi wasallam chireba mali kutumikilowa kajisambovu kalamna taina faida kudhiisha mali. Wa kathrati suali, Mtume sallallahu alaihi wasallam chireba kuzua misuali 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 mingi tayana maana Mtume sallallahu alaihi wasallam chireba. Wa kana yanha, waliko chireba Mtume sallallahu alaihi wasallam an uquqi lummahati, kuondoka kuansoa wazere Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zintu za rebelo ni katika madhambi makulu. Wa wa'dil banati, chiondoka chireba kuzikuwa wanashiki hayi waliko kabla tumoa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanashiki wachizikuwa hayi wachizikuwa.
Hadi wa man'in wa hatin, Mtume wa sallam chireba muntu kuondoka ye kureba, lakini kabla wantu hati lete ye kwa mkono kunzile rebele na sula wantu kumpa hiyo ni kureba na kulomba ye kureba, lakini wantu na kulomba rebele. Ama man'i alhaqi, kureba jawabu ya haqi, talab albatili, na kuondoka khuturuba jawabu sio haqi rebele Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa hii hadithi na kubayina qila wa qala ikasizijisi haizidireni na kasizijisi haidibi muntu kuuza lini huzoa. Mujitu subhanahu wa ta'ala shafaramia katika Qur'an, ya ayuha alladhina amanu idha jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, muntu fasiki chiwaendeletele khabari fatabayan, hai mbona kasa hadila jisi yikoso jabu i, lakini sio tuizidieni boy hadila jisi na kwa hado jisi bo uje hade jisi jisi mikodhi mingi tayana maana. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, wa raqib na atid wanakandika kila chintu kila dayawe taktemuko sende katemuka mijawabu kaya mudha mujitu kawa ni sababu ya kutuloka ka jahannam wal iyadhu billah. Ya pili, idaati almali, mali ni amana takoya kuzoa mbele za mujitu, mali yo kasbetei chimaliza tumikililei isa tena so tukondaka ya ama sura tukadafanyiriza a nitumira kandila lo chuzoa mbele za mujitu mali za mujitu subhanahu wa ta'ala mulku mbake khupele itumikilile moja tumikile kandila fulani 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 sondoke kughadhabika mujitu kwa tumikile sambovu wa kathrat kasa mujitu inna Allah la yuhibbu almusrifin, mujitu apendi watu waondoko fanyo israfu, inna almubadhirina kanu ikhwana shayatin. Adi wa kathrati suali, misuali suali mingi tena maana ni sura muntu kuondoka kuuza suali lini sura muntu mara yingine bechintu na chiwa wawe na kuondoka na kuuza jisawenzi kupata manfaa ama chintu hisi shifaramila kuuza suali, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun uzani, lakini misuali misuali tu misuali misuali tu nini kila chintu haina maana chirebele Mtume wakana na katika zintu zaye waliko chirebo Mtume wa sallam an uquqi lummahati, kuelela maansi katika madhambi makulu makulu humpeleko menewe kuhalikika hapati radhi za mujitu hapa duniani na akhira, ni uquqi lummahati, kuelela ansi wazele wawili wa wa'dil banati, na kuondoka kuzika wanashike hayi wachizikoa kabla Mtume wa sallam, rebele Mtume wa sallam, wa man'in kureba, wa hatin na kulomba, ama kureba jabu ya haki kwawe na kumera ubatili rebele izi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi 165 dio an Sumay maula Abi Bakr pokela an Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham an Abi Salih as-Sammani an Abi Huraira, au pokeka Abi Huraira radiyallahu anhum, radhi za mujitu zina wote ilu yao, anna fuqara almuslimina, anna kuwa haqiqa fuqara almuslimina awaje mafaqiri muhajirina wala siromu wao wa Maka wagurilo ilo Madina masakini awo Waislamu atau nabiya atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wamilile Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu wahadiri ya Rasulullah, ewe Mtume wa mujitu ile na 8 maanaye complain wanafanywa ya Rasulullah, ewe Mtume wa mujitu, qad dhahaba haqiqa vushire ahlu duthuri, matajiri wantu wenye mali wavushire bidarajati lula, daraja nkulunkulu ndio na kistaro hadire wanaimi lmuqimi, na janna yenye neema nyingi yenye kuisho daima labadi hadire wateto ndiwo zote wateto wanakhtaro ndiwotu. Qala wama dhaka, nini iyo ni chintu gani, kwa sababu gani? Qalu wahadire au masakini wa watu wa Maka tarafu maana watu wa Madina walikuwa na majumba yao ni matajiri wanazo pesa zao au wala se kila chintu wailile sa au wanakhadira kufanya kila jabu za khairi au wanakhadira kufanya. Qalu waambile Mtume sallallahu alaihi wasallam yusalluna au watu au wanakhsalla kama nusalli jisasi usallo thawabu katika sala wanakupata, wayasumuna kama nasumu jisasi chinafunga, yasumuna wanafunga kama nasumu jisasi chinafunga wanapata hapo nao hadi wayatasaddaquna wala natasaddaqu katika hao nakichishindapi wayatasaddaquna utomola sadaqa wala natasaddaqu sini masakini tachina yasi kuondoka kutomola sadaqa hashtomoli sadaqa. Wayu'tiquna Kulata shingo hurri ula wantu walata hurri muntu pata ajiri nkulu ka Mujiri subhanahu wa ta'ala. Wala nu'tiqu sini masakini ntachina sasi kuwa ura kuwalata hurri. Hadire faqala Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam choambila sallallahu alaihi wasallam, rahma za Mujitu na amani zinawe iruke, afala uallimukum shay'an, sondoke so mi kinbarshani chintu, tudrikuna bihi, yani ntakuondoko kwa dirka, man sabaqakum, awajiwan pisirombele ka fadla ka ajiri ningi, nani ntakuondoko kwa dirka. Hadire watasbiquna man ba'dakum, ntakuwa pituombele awaje watakuwa baadi yinu, ntakuwa pito nao maana. Wala yakunu ahadun, wala hawi moi muntu afdala minkum, wala ntaku muntu takuwa afdali kolkoni, illa man sanaa, illa muntu takuondoko naye takfanyo mithla ma sana'tum, mfano waninfanyizo sinbarsheso chintu ntakpito wantu wambele ba wanuma ba kutakuwa kamani ka fadla, illa muntu takuondoko kufanyo kamani ni sinbarsheso. Qalu bala, wadire chibarshe ya Rasulallah. Qala tusabbihuna, leteni tasbihi, subhanallah subhanallah subhanallah, watukabbiruna, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, watahmaduna, hada alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, dubura kulli salatin, kila sala, 33 maratan, mara 33. Hadire menye kuondoka mdhukura Mujitu, subhanallah subhanallah baada ya sala mara 33, alhamdulillah alhamdulillah mara 33, Allahu akbar Allahu akbar mara 33. Hadire takutakuwa na ajiri kama zake, ila muntu takuondoko takfanyo kama zake. Na katika hadithi nyingine madhambi yake husamehewa hata ikiwa ni kama mahumbo ya bahari nzima husamehewa. Isa chondoka 33 maratan, subhanallah mara 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, tumaliza la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, malilajisio. Hadiri qala Abu Salih farajaa fuqarau lmuhajirina, chimaliza nankuwa ondoshere warudire awaje mafakiri masakini wa muhajirina uguruloka Maka wailo Madina. Faqalu wahadire samia ikhwanuna, wakasize nduza zitu ahlul mali, wenye mali maana watu wa Madina matajiri, nao wakasize bima faalna, kayasishfanyizo sishpela hii sasi konda kwa dirka isasi, nao wakasize nao wanakifanyiriza. Fafaalu mithlahu, na wafanyize ya Rasulullah wa ile ka Mtume sallallahu alaihi wasallam meratere. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jihada Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhalika fadlullahi, hiyo ni fadli ya Mujitu, yutihi humpa man yashau, waye nasulo thalimari muntu kuondoka kutumia katika njia ya khairi, kuondoka kutumia sadaka, kula tahuri, wamoni masakini Mujitu ntakwapa, wamoni matajiri Mujitu wapere. Dhalika fadlullahi, Mtume wa sala cha wenza winu ba na wacho wao wanafanya, hiyo ni fadla ya Mujitu. Hadili yutihi man yasha, humpa Mujitu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadi wasalu llaha min fadlihi, nombeni Mujitu karka fadla zake naye naondoke na nfungulile. Hadire chimaliza qala Sumayun, hadire tena Sumayun, fahaddathtu ba'd ahli hadha alhadithi, nondoshereni wakomeze baadhi ya ahliya hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ai nayo ni muhimu muda muntu utahuwa pokelo chintu chisura enze misikitini kasize jawabu sura, enze mahala kasize jawabu ya kheri, kuyakomeza ahliyo nao kupata fadhila kama hizo sizishike wepeke. Faqala jihada wahimta, maana nao manzili wakasize wahimta, maana wegafire so jisabe na kuhado inama yingine sio. Qala tusabbihu llaha 33, maana hiyo kadire tusabbihuna wa tukabbiruna, takwenda tasbihi subhanallah subhanallah Allahu akbar Allahu akbar, chimaliza alhamdulillah alhamdulillah, umambile we gafire tusabbihu llaha 33, takwenda subhanallah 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 mara 33, watahmadu llaha 33, chimaliza tukado alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, kasaya deni subhanallah tukado chimaliza Allahu akbar, chimaliza alhamdulillah. Hapa naambia bumoyo we gafire subhanallah subhanallah 33, alhamdulillah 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 33, watukabbiru llaha 33, Za mujitu tukwenda Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mujitu ndiye mkulu kuliko kila chintu na kila muntu, mara 33. Hadi farajatu ila Abi Salih, ndudire neze Abi Salih, faqultu lahu dhalika, nimambire nami nkomeze. Faqala qul Allahu akbar, hada mujitu ndiye mkulu wa subhanallah utahara mba mujitu, alhamdulillah, na mwenye kuhimidiwa ni mujitu, mwenye sifa njema za mujitu, wallahu akbar wa subhanallahi walhamdulillah hatta tablugha min jam'ihinna 33. Takhadhar kwa subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, ama takadhar subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, mara 33. Ama chadaka mara moi wawe mara 33. Hadithi ya 166 pokela an Aisha radhiyallahu anha wardaha anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam salla fi khamisatin laha a'lamun, salile Mtume sallallahu alayhi wasallam na nguo ya mararo jisina kabilo iko mbeleke ama pazira yiko mbeleke, a'lamun zino alama, zino alama kama fiore fiore. Fanadhara ila a'lamiha, langalile Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mialama alama ayo nadharatan urangalo maana mara moi. Falamma nsarafa Mtume sallallahu alayhi wasallam mudai malizo salaye, qala chihada idhhabu bi khamisati hadhihi, tarani nguo hii ya mararo hii ama kama ni pazira kama hiyo, ila Abi Jahmin, peke na Abi Jahmi, wa'tuni ndetanimi bi an bijanayati Abi Jahnin, ndeterani nguo yake ije mararo ama iyo nguo ya pazira jisiyo, fa innaha, kasababu iyo nguo iya amina kimpo alhatni inshughulishi anifan isa an salatina salaya hadire maana hata katika misikitini usulowa iyo majambi yasiwa nao mafiore mingi ama muntu katika numba shintu kwa namshughulisha katika sala usulo muntu kwa khushu'u Mtume wa sallam yani mara moto mshughulishize hadi ndolani ile tena nyingine tainayo mijintu kama aya. Ni muhimu zaidi muntu jizashughulisha ruhi katika sala. Hadire mnango huyu isa nakodhera babul jam'i baina salataini fi safari, kuondoka kudanganya sala mbili katika safari. Safari ndiyo ifanyiza muntu kuondoka kudanganya sala mbili, lakini mara zingine katika dharura hukhadira muntu chwaini maridhi taabani, mathali hupata fahamu la pili tu pato takhadira kuragisha la pili hata shipindi na la pili, ama shipindi na waruwe wabumu ashkari chimaliza la pili maradhi humzida khadira kudanganya. Ama ile mivula zaidi iko inakhadirika khadira kudanganya, iko shtisho zaidi khadiriki kaendeka kuije khadira kudanganya la na safari. Lakini sala tujisi kuondoka kudanganya bila maana ni katika madhambi makulu makulu. Na Mtume wa sallam mara nyingine danganyize hadispendi kwa fanyiriza ummatia nzito, lakini sala usalua inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala ifanyiza sala ka wakati mtu kudora wakati, as-salatu ala waqtiha ridha Allah, sala ka wakati bin patwa radhi za mujitu. Isa sala mujitu subhanahu wa ta'ala fanyize zintu sahari katika safari ziko zitu nakambiliwa katika usul fiqi takuona almashaqqatu tajlibu at-taysir, dibu mujitu huleta taysir hufanya sahari jawabu mtu katika safari katika mashaka dibu kurba, ndio takuona pela kuvara khufu muda siku tatu yo katika safari ye sala kuondoka kupunguza, sala kuondoka kudanganya, kuondoka kupunguza somo, kuondoka chizafunga, zote hizi fanyiza sahari kwa sababu ya safari. Lakini safari inawe ya taa, chiwa ni safari ya maasia tukhpoa ruhusa kama hizi ya izadile. An Abdullah ibn Abbas pokela Mtume sallallahu alaihi wasallam maamie Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma radhi za mujitu zinawe ilu yao, qala hadire kana Rasulullah waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam yajma'u fi safari, shidanganya. Ni sala gani udanganyowa? Sala ya shipindi na la pili, baina salati dhuhri wal asri, chidanganya shipindi na la pili La pili na la kuja na hiyo jam'i iko jam'u taqdim iko shtara shpindi chipeka la pili chileta shpindi fanyize jam'u taqdim, shpindi chitara chipelekayo la pili fanyize jam'u ta'khir, mbili ze lamna mbili ze nayo chawe na kuona ruyo mashughuli wakati ya shpindi sala la pili iyo shpindi pekeyo la pili chiwawe na kuona ruhu yo takuwa mashughuli sala la pili sala shpindi danganya na la pili nenza hizo sitomela katika safari. Idha kana ala dhahri sairin mudaye waliko ila mongo wa ngamira ye ama katika safari maana Mtume sallam chishkila chondoka chisala wayajma'u baina almaghribi walishai maana baina maghribi na ishai na chidanganya sala ama shfanya jamu taqdim ama shfanya jamu تأخير. معناه إذا مداي إذا كان مداي walikuwa ala dhahri sairin yomu katika safari ama yomu katika shipando chake chishkila chondoka shipindi chidanganya na la pili maghribi chidanganya na la turo. Sala idanganyowi ni sala ya fijiri yopeke. Sala ya fijiri khadiri kipeka shipindi ama shipindi sala la fijiri ama fijiri sala la turo hiyo hakhirowi. Qasri, babu qasri salati fi safari, nango kupunguza kasri fanya punguza sala katika safari nayo ithibitile kwa Mtume sallam punguza sala. Hadira Abdullah ibn Umar, pokela Sidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala hadire sahibtu Rasulallahi, hadire nimrashize mbele sahibu ya safari mbali kupamoi na mtume katika safari. Fakana la yazidu, waliko Mtume sallam la yazidu tachizidisha fi safari ala rakaataini, rakaa mbili. Mtume sallam tachizidisha katika safari rakaa mbili mbili tu chisalo. Wa Aba Bakrin adire na Sidina Abubakar naye fanya jisio jisio, wa Umar Sidina Umar naye sala jisio jisio, wa Uthman na Sidina Uthmani kadhalika lamna hiyo sala mbili mbili wachisalo katika safari washipunguza. Na muntu chwaina sula kuondoka sala kamili takhadira kwa ina sala kamili chwaina hapendi kuondoka zidanganya takhadira kwa ina sala shpindi mbalie la pili mbalie takhadira kwa ina kuondoka na sala jisio. Babu aljumuati nango huyo nakodhera sala ya jima hadithi 169 an Abdullah ibn Umar nanko tena pokela anna rasulallahi kwa mtume mujitu sallallahu alaihi wasallam rahma na amani zile mshikile mtume sallallahu alaihi wasallam qala mtume sallallahu alaihi wasallam hadile man jaa minkumul jumuata falyaghtasil, man muntu jaa takuyo minkum aljumuata takuyo katika jima sala ya jima falyaghtasil na asale sala ya jima ni muhimu muntu kuondoka kowa na kila mahala hukumangano wantu chiwa ni jima chiwa ni Arafati chiwa nakenda Muzdalifa chiwa nakingira Madina nakingira katika Maka mahala wantu wingi hudirkamano siwo sura muntu kwa na kuondoka na kununka ama nakingia misikitini na kendo kwa na kununka. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin talani shobu chenda mudasma mbele za mojo na wene na kunuka miski kwa barabara jisa sura isa tena hapa na kishfarama Mtume sallallahu alaihi wasallam kowa wakati wa sala ya jima katika zile sunna za jima muntu kwa aina msallam Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu masiku ya jima Alhamisi baada la pili bachingira kanza sala ya sali za Mtume kawingi chimaliza khtilanga manyara izije mahala mashungi mashungi ayo tana ije kuondoka kusafisha ruhuye jisa sura chimaliza kuondoka kowa kuvala nguo sura khpaka tib khpaka atari ya miskhia ije kunukasa sura chimaliza kenda mapema msikitini ni katika ajiri nkulu kila taka moi Mtume sala demo takuondoko takuowo takendo mapema msikitini takalo karibu na imamu takakaso khutba maana taksalo sala kila takamoi mujitu malipo ya maka mzima wasomu na maka mzima wa qiyamul layli ina ajri nyingi inayo chidadharata ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam faramire hadi falyaghtasil na owe. Hadithi ya 170 akhiri katika darsi ya leo. Wa an Abdullah ibn Umar, huyu Sayyidina Abdullah ibn Umar zaidi maana chimnangalo Mtume katika sunna zeni muntu chipendo kumraasha zaidi katika sunna zake. Hadire kana qala Sayyidina Abdullah ibn Umar hadire kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam yakhtubu khutbataini, khutba ya jima chibiga khutba mbili, wa huwa qaimun, nanko chibigaye hali simemo, yafsilu bainahuma biljulusi, julusi chilawanganya baina ya khutba ya kanda na khutba ya pili, biljulusi kakhkaranta shitomora khutba chimaliza shikaranta chimara chondoka nanko shitomora ya pili chimaliza. Sasa hii inakifahamisha kwa khutba ya jima ni nguzo katika ije ya sala ya jima na ina arkani zake, inazo shuruti zake, sio kama khutba zingine. Na ipungiza sala ya shpindri iweshela khutba mbili badilie ifanyiza rakaa mbili tu sala ya shpindri isa tena husulua mtu kwa kenda mapema kwa ina kasa mtu endo kama mapema upata ajiri ya kuwai kama tomero ngombe ngamira sadaka takurago hupani kama tomero ngombe takurago kama mbuzi takurago kama nkuku wata yanku sio chimaliza khutba ichanza malaika huwa ingine na wakambira wanakasa khutba isa tena isa wingi witu wachina kendra hali sichiragiro takuwa min alkhasirina takhshalayata zaidi siku ya kiyama. Sa Mtume sallallahu alaihi wasallam khutuba mbili na ni muhimu muntu kudadharata kwa hiyo nakuanika chaarabu kwa hiyo muntu nakubarata chaarabu kusema hala vitakendo duniani kwa wewe khadra chenda kharka khutba ya jima kupata manfaa na chiwayo wantu wa isi khadra kwa kama mapema kwa hiyo muntu nakuondoka na kifasira khutba ya jima chimaliza tabarukoa hiyo khutba ya jima karkanize ka lugha la chaarabu inshallah. Ni masala ya mo khilafu baina wanazuoni wa mwadhi khadru bigonzi mai baka chaarabu ila kuleta hizi arkani za khutba wengine wadani biga kabla biga chimaliza akhiri simama biga khutba ya jima yo kacharabu ndio lamna pokela Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena dile qaimun isa khutba zingine mara mtu khadra kila kachiti chwaita na dharura imamu nasimame Mtume chibiga ye hali simemo yafsilu bainahuma chilawanganya baina khutba ya kanda na ya pili bijulusin ka ukalanto shikalanta mfano aqulu ma tasma'una astaghfirullah alazim li wa lakum chimaliza takhkalanta chimaliza takuondoka takhsimama tamhimidi mujitu salila Mtume tasoma aya ya Qur'ani katika kanda bana ya pili sio chimaliza ya akhiri tamnomera takfara mawantu taqwa Allah wanamtie mujitu chimaliza akhiri takulombera dua Waislamu takulombero. Hizo ndizo katika zintu muhimu kufanyowa siku ya jima na katika khutba ya jima. Chimnombe mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi zidna 'ilma wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.